Niaje, niaje, niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da! Bwana, maana unajua katika maisha bwana, unaweza ukaonekana wewe ulikuwa ni mtu wa kupotezea mambo, kumbe ulikuwa unaumia moyoni.
Sawa sawa.
Eh?
Okay.
Unaweza kuonekana wewe ni mtu wa kupotezea mambo, kumbe moyoni mwako unaumia sana.
Sawa.
Sallam SK pamoja na Harmonize ilikuwa inaonekana kwamba ni watu ambao wanatupiana sana, yani walikuwa hawaelewani.
Hawaelewani yasho.
Lakini Sallam SK alikuwa kama ni mtu fulani hivi wa kunyamaza,
Alikuwa haonyeshi, yani kama vile hajali, yani dogo anaongea lakini
kama ajali. Kumbe moyoni anaumia bwana, na katika kuumia huko akawa anatafuta namna gani ya kumuumiza dogo.
Kumbe anaumia kabisa. Harmonize, okay.
Sasa bwana, video bwana ikaja ikaonekana ilikuwa mwaka mpya hii,
Ilikuwa ni mkesha mwaka mpya.
wako wanakula bata na ex wa Harmonize Sara.
Harmonize. Unajua mimi nipo ino video ndio nikaja nikakumbuka na maneno ya Harmonize alikuwa anaongea kipindi kile ametoka USA tour. Alipokuwa anaongea kwamba hivyo walikuwa wanatumia mpaka mke wake Sara ni nini, fanya hiki nini nini,
Watu wimbo kama vipi demu wake tumgonge, ndo anayempiga chula teke.
tumgonge ndo anempiga si teke. Kwa maana yake wanafanya namna yoyote kwamba tufanye ili tuweze kumharibu huyu kijana. Tukimchukua mwanamke wake tutamharibia zaidi. Kwa hiyo inaonekana Sara na Sallam SK mambo sio leo.
Sio leo
Inaonekana watu mpaka mnaenda mnatoana, mnaenda kula bata usiku. Inaonekana wao wameanza harakati kitambo sana. Sara na Harmonize. Harmonize inaonekana beef lake labda na Sallam SK ilikuwa ni la kitambo. Yaani Harmonize alikuwa anashtukia shtukia labda kuna mchezo unaendelea hapa kati ya Sara na huyu, au Sallam SK alikuwa anamuonea wivu mshikaji, yani mshikaji anapigwa anapewa pesa za kutosha, afu anasema dogo, yani dogo alikuja juzi juzi tu hapa anataka kunizidi pesa kwa sababu ya mwanamke.
kati ya hawa watu
Mimi nimfanyia. Kwa sababu unaona Sallam SK mambo yanaweza kuonekana sana, yanaweza kuwekwa live, unaona wapo wote wapi na wapi. Yani aliyekuwa mke wa adui yako wewe unakuwa na urafiki naye. Kwa hiyo watu wanaweza kusema kwamba kumbe nyie watu nyie inaonekana hata anaoongea Harmonize analialia pale airport nini, sometimes kunakuwa na ukweli, kuna ukweli ndani yake.
inaonekana point yetu
Kwa nini anaongea hivyo afu na kweli nyie kama mlikuwa mnamchukia mshikaji mpaka akaamua kujiondoa WCB na mwanamke wake inasemekana ndo alilipa na pesa zima ni vitu kama vile, mbona leo mpo naye yeye mwanamke, unajua? Kwa hiyo inaonekana kabisa kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea kweli, kiwa kinaendelea kwa Harmonize na Sallam SK cha ukweli baada ya hii video hii.
lakini sio poa.
Sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Kwa hiyo Sallam SK kafanya makusudi, makusudi kabisa, kafanya makusudi ili muone kwamba sisi tukiamua tunaweza hata Biliana kumchukua.
Yaani ni makusudi.
Yaani sisi ni kwamba tunakuachia tu, lakini tukiamua Biliana tunamchukua chap mara moja.
Bwana, tuangalie video ambayo bwana imepostiwa hapo. Huyu hapa akaja akasema kwamba Stamina alishasema mapenzi yake kwamba Stamina alishasema mapenzi yake yana shombo na ameshakula ruksa kutoa vyombo.
Okay.
Yaani hapo kiparandezi katoa vyombo, ila Harmonize ameshamalizana na mzungu kitambo sana.
Kwa hana time naye tena. Kwa wewe unaitamani kuwa unahisi unamuumiza, je, ashatoka pale yuko, yani ashatoka kwa Sara akaenda kwa Kajala, akatoka kwa Kajala akaja kwa Biliana sasa hivi. Kwa hiyo ashatoka kule kabisa kitambo.
Sasa kwamba Harmonize atawaua hawa watu, maana anawapa stress sana WCB yote, bosi, manager, wazazi, fansi.
Kwa hiyo wanateseka wote.
Kumbuka wazazi, kwenye wazazi hapa.
Wazazi wa nani za kina Mama Dangote?
Si Mama Diamond.
Kama ndo kipindi kile.
Mama Diamond amebadilika.
Mbona simuelewi?
Sasa tatizo lako wewe naye.
Utaongea naye ujeuri wako nao unataka kuvimba, unataka kuwa juu. Atamwezea wapi yule kijana? Yule manyema yule. Wewe ni Konde Boy.
Yasa kwamba nyie ndo mmeoza ubongo kwa sababu akili zenu zimefika mwisho wa kufikiria. Mwanamke eti mwanamke kashatoka na Harmonize sana. Meneja wenu kuonesha hizi anaonesha hizi clip ili iweje? Kwa sababu kwamba huyu ni kirusi kinachotaka kutumiwa Kumdhoofisha Konde Boy. Wachache sana ndo wataelewa, lakini kwa taarifa yenu hamtaweza.
Hata kidogo.
Kwamba bwana Sarah sasa hivi ni anatumika kama kirusi.
Kama kirusi tu.
Tunachotaka
Anahisi labda watamharibu jeshi, lakini hawataweza kwa sababu jeshi tayari ishatoka kule kwenye hatua, yuko hatua nyingine kabisa. Harmonize anajichukulia sifa.
naona kale kalembo kake kanazidi kupendeza. Followers kamfikisha 500,000 mwanangu.
Kale kamdada kale kana kabiliana. Kabiliana bana, naona siku na picha yake inasambaa yuko na mshikaji wake, si wa Tanzania ametoa wapi yani. Ya kitambo, lakini si kawaida yani, unajua ya maisha yani lazima kila mtu aga anakuwa na tibiti yake nini vitu kama hivyo.
Sasa maisha si maisha ya zamani.
Kwa hiyo ukisema kwamba aanze kufukua makaburi, hata Harmonize pia atakuwa anazo nyingi mno, yupo na kina Wolper, yupo na kina Kajala, yupo na kina Sarah, watu wengi wengi wengi. Kwa hiyo mimi sidhani kama wasema kwamba lishikaji lake tu wamekaa tu wamepiga picha ni wapo na shikaji.
Kwa hiyo walikuwa wanafanyaje ndio shikaji lake?
Sasa akasema oh, mnamuona ex wake na Biliana sasa na Harmonize, hebu mlinganishe kama kweli mwanamke atadumu kwa Harmonize. Kama lishikaji fulani hivi lizungu na yenyewe, lakini limejaa matatu kama yote.
Jamaa alikuwa ni
Anasema kama huyu hapa aliachwa, msitegemee Makonde kutoboa. Hawezi akaendelea kuvumilia. Yaani mwanamke lazima atampiga chini. Lakini usijua sababu, huenda yule jamaa alikuwa na pesa ila tu uzungu na matatu mengi, pesa haipo, lakini Harmonize pesa ipo ya kutosha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Konde Boy anajua yote, ndio maana aliachana na yule zombi. Kwa sababu kwamba hamna mtu mshamba kama Sallam SK hapa Bongo kwa sasa. Sasa kwamba Salamu anajua kuwakera, kwa sababu kwamba kweli WCB wana hofu sana na Konde Boy, kwa sababu kwamba Konde Boy ni kama John Wick. Anasema kwamba wanatumia kila mtu kumpoteza, lakini wapi, mwamba bado ameganda. Kwa sababu kwamba sasa hapo wanampoteza nani? Ila akili za wabongo bwana. Kwa sababu kwamba sasa kwamba anasemaje, sina pesa ila siwezi kula makombo ninayoyajua. Sahau kuhusu hilo bosi.
Kwamba hana pesa ambayo anajua kwamba haya ametoka kwa mtu fulani.
Lakini siwezi kula makombo ninayoyajua.
Okay.
Sasa kwamba huyu naye atuache, tuko na wifi yetu mpya, ila kakangu Konde, nawe uangaliage watu wa kutoka nao bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuna vitu unaweza ukawa unampandisha mtu bila kujua. Nakumbuka Hamisa Mobetto alivyokuwa anatukanwa na WCB yote, leo hii ikawa na mafanikio kuliko ambayo anaweza kulea wanaye. Anasema ndivyo wanampandisha Harmonize. Anasema mwenyewe kesho waseme ni mchawi, kumbe watu walichoshwa na mambo yao. Mimi sijamuelewa hapa hivi. Anasema kwamba nakumbuka Hamisa sasa hivi ana mafanikio kuliko ambavyo anaweza kulea wanaye.
Kuliko labda zamani, labda anaweza kulea wanaye asili bila kuwategemea wao watu wa WCB.
Labda. Kwa maana yake matusi anaweza kuwa sometime pia na mafanikio kwa ndani.
Boost, yeah, kako na kupush wewe kufika mbali zaidi.